ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب،
يا رب
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى على لسان عبده لقمان: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtumia shukrani pamoja na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake, tukiwa bado tunaendelea na wasia wa Luqmanul Hakim ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameudhukuru kwenye sura inayojulikana kama Suratu Luqman. Katika khutba kadhaa zilizotangulia tulikuwa tayari tumeshaanza kuufungua wasia huu na tukaeleza kwamba wasia wa kwanza wa Luqman kwa mwanawe ilikuwa ni kumkataza na swala zima la ushirikina. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala wasia huu akauradifisha na wasia mwingine wa kuwatendea wema wazazi wawili. Tukasema ilikuwa ni hali ya kutia msisitizo huu wasia wa kwanza wa Luqman, kwani pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwatii wazazi wawili, lakini ametukataza tusiwatii wazazi hao hao endapo watatuamrisha tuingie kwenye swala la ushirikina. Leo tunaingia sehemu nyingine katika wasia huu huu wa Luqman ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea sehemu hii akisema kupitia ulimi wa mja wake Luqman: ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal. Luqmani anamwambia kijana wake, ewe mwanangu nikupendaye, innaha, hakika jambo lolote utakalolifanya, in taku mithqala habatin min khardal, hata kama lina udogo wa chembe ya khardal, fatakun fi sakhra, kisha jambo hilo liwe katika jiwe, au fi samawat, au liwe mbinguni, au fil ardi, ama ardhini, yati biha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya malipo atalileta jambo hilo ili akufanyie hisabu. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua yote yaliyofichika na vile vile yaliyodhahiri. Ni kitu gani hasa katika aya hii Luqmani alikusudia kumuhusia mwanawe? Bila shaka ukizingatia kwa makini utakuta kwamba Luqmanul Hakim kwenye aya hii anamuhusia mtoto wake juu ya suala zima la muraqabati llahi subhanahu wa ta'ala, kumraqib na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuangalie nini maana ya muraqaba au nini maana ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwa muktadha wa maneno ya wana wazuoni. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, almuraqaba hiya dawamu ilmi al-abdi wa tayaqqunuhu bi anna Allah muttali'un ala dhahirihi wa batinihi. Maana ya kumraqib na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala ni ile hali ya elimu ya mja kudumu na kuwa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaiona na kuitambua vizuri dhahiri yake na siri yake. Mwanachuoni mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ibn al-Mubarak alayhi rahmatullahi ta'ala alimwambia mtu mmoja katika hali ya kumpa wasia, akamwambia raqibillah, mraqib na mchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Ile mtu akamwambia wa kaifa dhalik, jambo hili linawezekana vipi? Akasema Ibn al-Mubarak, kun abadan kaannaka tara Allah azza wa jalla, siku zote unapotaka kufanya kitu fulani ama kuzungumza neno fulani, basi zingatia na utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na anakusikia. Wakati unapokuwa na elimu hii ama wakati unapokuwa na taswira hii, la shaka utakuwa umeingia kwenye swala la muraqaba, ai kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kwa nini tuzungumzie muraqabatullahi azza wa jalla, au kwa nini Luqman atoe wasia huu wa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanawe? Naam, kwa sababu tukija katika Qur'an tunaona kwamba suala la kumchunga ama la kumraqibu Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya waumini waliokamilika imani yao, na swala la kutomchunga Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya wanafiki ambao imani yao haijakamilika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanafiki, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Hawa wanafiki wanawastahi watu wakati wanataka kufanya makosa, wanajificha na macho ya watu ili wasionekane. Yastakhfuna minan nas, wanawastahi watu, wala yastakhfuna min Allah, wala hawamstahi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wao, anawasikia, anawaona wakati wanajadiliana na kushauriana kwa maneno ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua vizuri zaidi yote ambayo wanayafanya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa amekaa na masahaba zake, akawapa tahadhari juu ya watu ambao hawamchungi na hawamraqibu Allah subhanahu wa ta'ala, na kutoa bishara mbaya kwamba hawa ni watu ambao watadhalilika na watakula hasara na thawabu za amali zao zitaporomoka. Imekuja kwenye hadith kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la a'lamanna aqwaman min ummati yatuna yawma alqiyamati bi'a'mal amthal jibal Tihama, na watambua watu katika ummati wangu, watu ambao siku ya kiyama watakuja na matendo mazuri mingi mithili ya majabali. Fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wingi wa amali hizi atazisambaratisha, azifanye si lolote si chochote. Anasema Thauban, baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukapata mshtuko, huenda nasi tukawa miongoni mwa watu hawa. Tukamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sifhum lana jullahum lana, alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ewe Mtume wa Allah, hebu tuelezee sifa za hawa watu, hebu wabainishe hawa watu isije na sisi tukawa miongoni mwao ile hali hatujitambui. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun. Hawa watu ni ndugu zenu, ni watu kama nyinyi, ni watu kwenye jamii yenu. Wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, na wanasali swala za usiku kama mnavyoswali. Lakini tatizo liko wapi ambalo limesababisha amali zao ziporomoke? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walakinnahum aqwamun idha khalu bimaharimillah intahakuha. Lakini tatizo lao hawa ni watu ambao wanapokuwa faragha na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanayaendea maasi hayo. Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastah min nadhari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Watukufu Islam, yoyote ambaye atakuwa na sifa hii ya kumraqibu Allah subhanahu wa ta'ala na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna faida atazipata katika dini yake na katika amali zake. Faida ya kwanza, imani yake itazidi na atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata ladha ya imani. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Muawiya radhiyallahu anhu, anasema, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thalathun man fa'alahunna faqad ta'ama ta'ama al-iman. Mambo matatu Muislamu yoyote ambaye atayafanya mambo haya, ama mtu yoyote ambaye atayafanya mambo haya, huyu tayari ameonja ladha ya imani. Miongoni mwa hayo matatu akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa zakka nafsahu, na moja kati ya hayo matatu ni mtu kuitakasa nafsi yake. Masahaba wakamuuliza, wama tazkiyatu nafsi ya Rasulullah, hivi mtu anaitakasa vipi nafsi yake? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an ya'lama anna Allaha ma'ahu ainama kan. Mtu anaitakasa nafsi yake kwa kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na yeye, anamuona na anamsikia popote pale ambapo atakapokuwa. Mtu ambaye atakuwa na sifa hii tayari atakuwa ameitakasa nafsi yake, na huyu ameonja ladha ya iman, itakuwa amepata ule uhalisia na ukweli wa iman. Yoyote ambaye atasifika ama atajipamba na sifa ya almuraqaba, huyu sifa hii akijipamba nayo itakuwa ni sababu ya yeye kuwa mbali na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi iliyo maarufu na mashhur, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa sampuli saba Allah subhanahu wa ta'ala atawafinika chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Miongoni mwa hawa watu saba akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Ni mtu ambaye ameitwa kimapenzi na mwanamke mwenye hadhi, mwenye heshima na mwenye mali na ni mzuri, lakini mwanamume huyu akasema inni akhafu Allah, mimi siwezi kufanya haya machafu kwa sababu namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni kwa nini amefikia kutamka matamshi haya, ama ni kwa nini amekataa kufanya haya machafu? Anasema anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo maana ya muraqaba. Ijapokuwa walikuwa katika hali ambayo ni wao wawili tu, lakini alitambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na lile ambalo analifanya atamwandikia kwenye amali zake chafu, kisha atamlipa juu ya amali hiyo. Imani hii ama taswira hii ndiyo ikampelekea yeye kukataa kufanya jambo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kiasi gani yule ambaye amejipamba na kumraqib ama kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mbali na maasiya. Imekuja kwenye hadithi nyingine kwamba wakati mwanadamu anapotaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wale ambao wanaandika amali zake wanamnadi na kumuita Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rab, hadha abduk yuridu an yasiyak, ewe Allah, Muangalie mja wako anataka kukuasi. Ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote anayatambua ya huyu mja kabla hajafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupokea ripoti hii kutoka kwa malaika atawaambia raqibu, mraqibuni, muangalieni huyo mja. Fa in amilaha faktubuha lahu sayyi'a, ikiwa hilo ovu ambalo anadhamira anataka kulifanya akilifanya, mwandikieni kama alivyolifanya ovu moja. Wa in tarakaha faktubuha lahu hasana, lakini ikiwa ataliacha asilifanye, basi mwandikieni hiyo nafasi jema moja. Fa innahu tarakaha min jarrai, kwa sababu hayo maasi ikiwa hatuyafanya basi ameacha kwa ajili ya kuniogopa mimi. Hii inamaanisha kwamba yoyote ambaye anamraqib na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumchunga, hii sifa inakuwa ni sababu ya yeye kumweka mbali ya maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote anayemraqib Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada yake inakuwa ya kiwango cha juu sana. Hii inasadikishwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema kwenye hadithi ya Jibril, wakati alipoulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mal ihsan, hivi ihsan ama wema ni kitu gani? Ubora ni kitu gani? Akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona yuko mbele yako amekusimamia. Na hisia hii hawezi kuwa nayo isipokuwa mu'min ambaye amejipamba na sifa ya muraqaba, sifa ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Ndio maana akasema Ibn Mandhur, man raqaba Allah ahsana amalahu, yoyote ambaye atamrakibu Allah subhanahu wa ta'ala basi amali yake ataifanya kwa ubora sana, kwa sababu anatambua Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na atamsimamishia hisabu juu ya hiyo amali ambayo ametenda. Vile vile yoyote ambaye atajipamba na sifa ya almuraqaba itakuwa ni sababu ya yeye kuwa afifan, itakuwa ni sababu ya yeye kuwa mbali na janga la zinaa. Mfano hai ni ule ambao ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na nabii wake Yusuf alayhi salatu wassalam, karimun ibnu karimin ibnu karimin ibnu karim, Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam sote tunakitambua, ni pale alipoingia katika mtihani na yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi katika nyumba yake ndani ya mji wa Misri. Anazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala suala hili kwa ujumla, anasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat alabwab wa qalat hayta lak. Madha qala Yusuf? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Huyu mwanamke alikuwa anamtafuta sana Yusuf, kwa sababu Yusuf anakuwa barobaro akiwa yuko mbele ya macho ya huyu mwanamke, na Yusuf alikuwa ni mtume mzuri sana katika mitume wazuri, hata yuqalu annahu u'tiya shatru alhusn au shatru aljamal, inasemekana Yusuf alipewa nusu ya uzuri. Ilifikia huyu mama alijaribu tuseme kumtongoza Yusuf kwa kila namna, lakini imefika mwisho Yusuf akawa hayatilii maanani yale maneno ya huyu mwanamke, akaona mwisho kabisa afanye kupitia vitendo. Alichofanya nini huyu mama? Alimuingiza Yusuf katika chumba chake, alafu akafunga milango yote, waghallaqatil abwab, akafunga ufungaji makini sana milango yote, alafu akamwambia Yusuf akiwa katika night dress yeye mwenyewe, haitalak. Haitalak maanahu i'mal ma badalak, yani fanya ewe Yusuf unachoona kwamba hivi sasa unatakiwa kufanya. Yusuf akasema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, a'udhu billah, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kufanya hichi kitendo kichafu. Hivi ni kitu gani kilichompelekea Yusuf kukataa kufanya hii zinaa? Bila shaka ni kumraqibu Allah subhanahu wa ta'ala Na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali akitambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na atamuhisabu kwa kila ambalo atalifanya. Ndiyo maana Yusuf amepata fadhila, na miongoni mwa visa ambavyo vinasomwa kwenye Qur'an na vitasomwa mpaka siku ya Kiyama ni kisa hiki cha Yusuf kukataa kufanya tendo la zinaa na huyu mwanamke. Anasema Ibn al-Jawzi, Yusuf alayhi salatu wassalam law fa'ala ma fa'ala man kana yakun. Hivi vuteni taswira, lau Yusuf alayhi salatu wassalam iyadhan billah angelifanya haya machafu, angelikuwa ni mtu wa aina gani? Ingekuwa si lolote si chochote, lakini kilichomwezesha ni kule kumraqib na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya wale watu watatu ambao aliwasimulia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haiko mbali nanyi, kwani imekuja kwenye hadithi sahihi kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema kuna watu watatu walitoka wakiwa safarini, ikafikia wakaingia kwenye jabali kwa ajili ya kupata stara ama kujipunzisha. Wakaingia kwenye pango. Walipokuwa ndani ya lile pango, likaja jiwe likafinika mlango wa pango, na jiwe lilikuwa zito. Hawa wote watatu hata wakishirikiana hawana uwezo wa kuliondoa jiwe lile. Kwa hiyo mmoja miongoni mwao akatoa rai, ile hali anasema, enyi wenzangu, bila shaka mnaona uzito wa jiwe hili, na hapa hatutoweza kulitoa kwa nguvu zetu. Kilichobaki ni tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia amali zetu nzuri, ili atuletee faraja tuweze kuondoka. Miongoni mwa wale watatu, mmoja akaomba dua akisema, ewe Allah, mimi nilikuwa na binti wa ammi yangu na nilikuwa nampenda sana mapenzi ya mwanamme kwa mwanamke, na nilikuwa namtaka kimapenzi, lakini huyu mwanamke alikuwa anakataa. Mpaka siku moja matatizo yakamfika kooni, akaja kuniomba msaada, nikampa msaada, lakini kwa masharti. Nikamwambia nitakusaidia bisharti unimakinishe na nafsi yako. Yule mwanamke kwa shingo upande, tunakielezea kisa kwa haraka haraka, akakubali. Anasema nikampa zile pesa na tukapanga wakati wa kuonana kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana anasema falamma jalastu minha majlis ar-rajul lizawjatihi au limraatihi, mpaka nilipokaa kwa huyu mwanamke mkao wa mume kwa mkewe, huyu mwanamke akasema ittaqillah wala tafudda al-khatam illa bihaqi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala na wala usiivae pete isipokuwa kwa haki yake. Anasema huyu bwana nikaondoka. Kwa hiyo ya Allah, ikiwa haya nimeyafanya kwa ajili yako, fafruju anna, tunaomba utuondolee na utupe faraja juu ya hili ambalo limetusibu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha faraja yake. Watukufu wa Islam, hivi ni kitu gani ambacho kilimpeleka huyu bwana aogope kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka huu ni muraqaba na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مراقبة الله عز وجل. Tunazungumzia kumraqib na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni sehemu katika wasia wa Luqmanul Hakim uliosimuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika sura Luqman. Watukufu wa Islam, bila shaka kila Muislamu ana umuhimu wa kujipamba na sifa hii. Kila Muislamu anataka naye awe miongoni mwa wale ambao wanamchunga na kumrakibu Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ma hiya tariqatu ila dhalik, ni njia gani ambayo itamfikisha katika pambo hili? Ni njia gani ambayo itamfikisha katika sifa hii? Wallahi, ni wengi miongoni mwetu wakati wanapokuwa mbele ya macho ya watu wanaonekana ni watu wazuri sana, lakini wanapokuwa mbali na macho ya watu wanamvunjia haya Allah subhanahu wa ta'ala na hatimaye kuingia katika maasi. Haya yote yanatokea kwa sababu nyoyo zetu ni nyeupe, hazijapambika na sifa ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vipi tutaifikia sifa hii nasi tuwe miongoni mwa wale ambao wamepambika na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, wakiwa mbele ya macho ya watu na vile vile wakiwa mbali ya macho ya watu. Labda njia ambazo zitatusaidia Ni kama hizi zifuatazo, na nitazitaja kwa haraka haraka. Kwanza kabisa ni mtu uyatambue yale majina ambayo yanaelezea uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kukudhibiti wewe. Utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na ufahamu sifa hiyo kwa makini. Allah subhanahu wa ta'ala anaona, Allah subhanahu wa ta'ala anajua, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho kinafichika na elimu yake asikitambue. Ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakati alipokuja yule almujadila, mwanamke ambaye alikuja kwa Bwana Mtume kumshtaki mume wake. Huyu mwanamke anaitwa Khawla bintu Thalaba na mumewe alikuwa anaitwa Aus radhiallahu ta'ala anil jamii. Huyu mwanamke alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamshtaki mumewe. Mama Aisha anasema hivi: tabaraka alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, ametukuka yule ambaye hakuna sauti yoyote inayofichika kwake. Laqad ja'at al-mujadila tashku ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam zawjaha wa ana fi nahiyati al-bayt wala asma' ba'd ma taqul, fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Anasema na Aisha radhiallahu anha, ametukuka yule ambaye hakuna sauti ambayo kwake itafichika. Bila shaka amekuja huyu mwanamke anajadiliana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi niko upande wa pili wa nyumba hiyo hiyo, lakini sikuwa nasikia baadhi ya maneno waliokuwa wanazungumza. Cha kustaajabisha, hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha aya katika Qur'ani inayosema qad sami'a Allahu, tayari Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesikia qaula allati tujadiluka fi zawjiha, kauli ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho kwake kinafichika. Ukizitambua sifa kama hizi, bila shaka utakuwa miongoni mwa wale ambao wamepambika na sifa hii. Na njia ya pili kwa haraka haraka, an ta'lama bi anna a'dha'aka satashhadu laka yawm al-qiyama, utambue kwamba viungo vyako vitatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambalo unalifanya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuza'un hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Anawazungumzia watu wa motoni kwamba wanapokaribia moto, shahida alayhim sam'uhum, masikio yao yatatoa ushahidi juu ya amali walizozifanya, wa absaruhum, na macho yao, wa juluduhum, na ngozi zao, bima kanu ya'malun, kwa yale ambayo walikuwa wanayatenda hapa duniani. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, baada ya hapo watasema kuzilaumu ngozi zao, kwa nini mmetushuhudulia? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ngozi zitajitetea zikisema aliyetufanya sisi tuzungumze ni yule ambaye anakifanya kila kitu kizungumze. Wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, na yeye tu ndiye aliyewaumba kwa mara ya kwanza na hivi sasa kwake mnarejea. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, na wala haiwezekani ama haikuwa inawezekana mfanye maasi ili hali masikio yenu yasishuhudie ama macho yenu yasishuhudie ama hata ngozi zenu zisishuhudie. Walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini kwa ujinga wenu mlidhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mingi miongoni mwa yale ambayo mnayafanya hayatambui. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum, na hii dhana mliyomdhania Mola wenu mzazi imewaangamiza. Fa asbahtum min alkhasirin, hatimaye mkawa miongoni mwa wale ambao wamekula hasara. Kwa hiyo ukilitambua hili, bila shaka utakuwa unamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kosa gani Muislamu utalifanya usiwe na jicho lako? Labda kama ni kipofu. Ni kosa gani Muislamu utalifanya uuache mkono wako njiani? Ni kosa gani ambalo utalifanya uiache ngozi yako nyumbani? Bila shaka haiwezekani. Kosa lolote utakalolifanya, viungo vyote hivi utakuwa navyo, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala vitatoa ushahidi. Vile vile utambue kwamba hii ardhi ambayo unatembea juu yake itakwenda kuelezea kila jambo ulilolifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, anaizungumzia ardhi kwamba siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, hii ardhi itaelezea habari zake. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitafsiri aya hii, an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila alaiha, ni kwamba ardhi itatoa ushuhuda juu ya kila mja awe mke au mume kwa kile ambacho anakifanya juu ya mgongo wake. Fataqulu amila kadha wa kadha fi waqti kadha wa kadha. Ardhi itatoa mashtaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yangu na dhidi yako, ikisema ya Allah, huyu fulani alifanya kadha wa kadha wakati kadha wa kadha. Kwa hiyo Muislam hapana pa kujificha, ama pa kujificha hapapo kabisa. Kilichobaki ni kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala na kumrakibu Allah subhanahu wa ta'ala, na ukijipamba na sifa hii utakuwa Muislamu ambaye umekamilika imani yako, Muislamu ambaye tayari itakuwa umeshapata ladha ya iman, Muislamu ambaye utakuwa mbali na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itakuwa ni sababu ya kupata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala na hatimaye kuwa miongoni mwa wakazi wa peponi. Ibadallah, sallu wa sallim ala nabii al-amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.